Nilikuwa nakuja kwako wewe MBULU, kwa kuja kwako wewe ndugu yangu. Sawa? Nimeshakuvumilia sana mwanangu. Mimi nataka 100,000 yangu.
Unanidai nini bwana rafiki yangu? Matatizo yote yaliyotokea jana tulikuwa wote man to man. Unakuja unanidai 100,000, kwani unakuwa una utu?
Sasa nilipata hela jana mimi. Si nimeambulia mibuti pale.
Ah, lakini unatakiwa uangalie nia yangu. Nia yangu ilikuwa iko tayari kukulipa. Ausha bwana, nilikuwa nimeshapanga kabisa kwamba huyu bwana 100,000 yake namlipa. Sasa leo kwa mfano pale jana, mimi ningekuwa nimefanikiwa hiyo hela yangu milioni 250 nilivyopanga na kufungulia duka Mwenge, alafu pale Mwenge nakupa na milioni 4. Sasa ungenidai.
Basi ndio mpaka ningeipata. Sasa si nimeikosa tena, unavyoonekana ni tapeli.
Ah, kwa hiyo rafiki wako na raha, tuko na shida peke yangu, au sio?
Umeenda umefutafuta na mipeni pale, umefutafuta namba moja pale, unasema na milioni 250 kweli?
Ah, mimi nilikuwa sijui mambo ya kubeti bwana. Ningekuwa najua wala nisingepoteza muda wangu kudhalilika, kuchukua chukua watu na nini, au sio bwana? Mimi nilijua ukifuta unalipwa. Umeelewa? Mimi sikujua kama labda hilo tatizo. Ah, mimi najua ukifuta unalipwa kama vile. Sasa shida tu.
Sasa ndio mpaka ungepata, umepata hiyo hela.
Sijapata, sio umeona kwa sijapata, sasa unadai nini sasa?
Sasa yule mimi nataka mwanamke nyumbani kwangu na nimwambia leo jioni nachukua hela nampelekea mke wangu mimi.
Yaani wewe mwanangu, yaani unagombana na mwanaume mwenzio kwa ajili ya demu, usikute yule anaenda kuongoa mwanaume mwenzio. Sio ndo unakuwa kama boya.
Boya, wakati nimelinda penzi langu, si nimetoa nimelinda penzi langu mimi.
Sasa wewe unakubali vipi ujinga mwanamume unaongwa alafu unaenda kuongoa mwenzio?
Mwanangu unanikolomea 100,000 yangu, unanikolomea. Jana nimepigwa na unanikolomea kwa sababu 100,000 yangu.
Wewe nimeona umedhamiria shari. Si unataka 100,000 yako? Twende, kuna sehemu kuna hela yangu ya familia 300,000. Twende tukachukue.
Hapo umezungumza.
Nikimalizana na 100,000 yako, yani usinijue mwanangu.
Hata usipige kelele ukachukua hiyo hela, unanipiga kelele jana umenizungusha hivyo hivyo.
Utajichanganya mwanangu kunipigia simu, nitakutukana mpaka OTCRA wanitafute na helikopta. Nitatukana matusi mapya. Na kulipa 100,000 yako. Lakini tusijuane.
Ah, kujuana kawaida.
Yaani usinijue kuanzia leo mpaka akhera.
Sina nakuwa vizuri. Ukinipa hela yangu mimi na tusijuane poa tu.
Au sio? Usinikopeshe hela tena na sitakukopesha kitu chochote. Yani mimi nawe tayari tumekuwa maadui wakubwa kama corona na binadamu.
Sasa unikope mimi nataka unikope. Yaani wewe hela yenyewe kulipa mzozo, alafu nikopeshe tena.
Sasa mimi sikopi tena hela kwako.
Usikope.
Au sio? Hiyo nakuwa sija kukomoa. Wewe usinisalimie mimi.
Itakuwa jambo jepesi kwa sababu serikali ishatangaza tusishikane mikono kuna corona.
Sasa kitu gani hiyo ambacho kitakuwa kinakomoka tuseme basi tusiwe marafiki, futa namba zangu za simu.
Tena sasa hivi ukinigea tunafuta hapo hapo na delete. Kwani delete sijui mimi, hata kama sijui kusoma ndo delete sijui. Sina kaa kushoto huko.
Basi hata kuna mashughuli tukikutana hakuna kula pamoja.
Hiyo ndio itakuwa vizuri. Kila mtu anapewa plate yake na anakaa kwa sababu sasa hivi malazi mengi.
Sasa wewe kitu gani kitakachokukomoa? Basi sikujui.
Hiyo nayo nzuri.
Haya basi undai.
Ah, unidai vipi? Twende tukakanigea yangu sasa hivi mimi na mwanamke wangu anasubiria hela sasa hizi wewe.
Au sio?
Bwana. Hela unanigea wewe ndugu yangu wewe.
Ah, twende basi tukachukue hela, twende tukachukue hela.
Niambie.
Yaani mpenzi wangu Masantula, mimi mambo yanonikuta sasa hivi hata sielewi.
Mambo gani?
Nimechoka tena, ananikaba hapa, amenifika hapa, yaani bado kidogo yamwagike. Hivi hapa ninapokuambia na siku ya tatu. Nakula, nakunywa, tena nakula nashindilia haswa na shiba, lakini kule siendi.
Ameshuki.
Sasa bara lake usiku. Usiku mimi ikishafika jioni tunaanza yani kuwaza hapa nilipo nakonda na ukondia usiku. Nikilala usingizi wangu wa mitihani, mauzauza, maajabu. Nikilala nakabwa hivi.
Hi, umeniwahi. Yaani umeniwahi hata mimi mpenzi wangu yani hivyo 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 hivyo. Nakabwa mimi. Nakabwa mimi. Hey, we acha tu fundi.
Basi mimi mwenzio. Nikikabwa nikishtuka kama namuona Maria Rosa hivi. Yaani nikishtuka nikimwangalia hivi Maria Rosa tu.
Maria Rosa.
Ndio.
Oh, oh. Wewe tu unamwazia sana bwana. Unamwazia mwazia sana ndio maana unamwazia mwazia unaona kama anakukaba wewe. Bwana kawaida. Bwana mimi nikilala sawa mbona kabwa kabwa unaona? Lakini kabwa kabwa nikiamka hivi ndio mnaona mauzauza tu. Nauzauza tu mnaona naona majinamizi tu naona ni majinamizi tu mke wangu ananikabakaba eleweki. Naona Ah, watakuwa majirani. Sasa sina kula vizuri mpenzi wangu, navaa, nakula vizuri, nakula pilau kila siku, nakula kuku mzima na mayai yake.
Sasa kama mimi namwazia Maria Rosa, wewe mbona kwako umeama?
Lakini najiuliza, mbona nikienda kwa rafiki yangu? Eh? Nikienda kwa rafiki yangu pale nikilala hivi. Aka shwari.
Ndio maana nikakwambia Maria Rosa anatukaba.
Lakini nikilala nyumbani, oh, ni hatari. Nimegundua mpenzi wangu, tunalalaga vibaya. Si tunalalaga hivi? Sasa kule kwa rafiki yangu nikilalaga hivi aka shwari. Lakini ukilala ndio hayo.
Kwa hiyo kinasababisha kulala hivi. Sasa mimi kuanzia leo nitahakikisha mimi nalala hivi. Alafu nione kesho asubuhi na
Usilale hivi.
nilale hivi eh? Sawa, mimi nitalala hivi. Alafu tuone.
Mimi nakwambia.
Ah! Ndugu yangu. Ehe. Kwa mganga anaenda hivi? Na hizo nguo zako?
Hapa mwenzi hata sielewi yani. Hapa 10 dala sina. Sio nifanyeje sijui.
Unajua wewe una utani wa ngumi. Kwa hiyo mimi hapa umenipa kitango asubuhi na kusubiria yeye. Alafu sasa hivi unakuja umevaa hivyo eti una 10. Sasa tukuta unataka mimi nikusaidieje? Eh?
Hapa nilipo dada yangu, yani mimi kwa mganga huwezi ukaenda bila hela. Yaani mganga sana sana waganga sasa hivi wanataka hela. Mimi hapa 10 dala sina. Nimezunguka zunguka sina hela, 10 dala sina.
Ah.
Naomba unisaidie dada yangu.
Tukutu, msaada wangu mimi ni kukutoa hapa ulipo hapa kupeleka kwa mtaalamu, kwa sababu ule mtaalamu lazima mdogo wako akae sawa, ndio alonitibia mimi kipindi kile nimechanganyikiwa.
Sina kitu kabisa dada yangu yani hapa nilipo. Yaani 10 dala sina. Nadhani mwenyewe najua. Si yani basi nikwambie kitu dada yangu. Si nikwambie kitu. Nisikize kwa makini. Umeona? Hauwezi ukaenda sehemu kwa mganga bila hela.
Ndio.
Cha kwanza. Sijui umeelewa?
Eh.
Alafu na naomba unisaidie unikopeshe.
Nikukopeshe hela? Mimi natoa wapi? Mwezi mzima nimekaa ndani hela mimi natoa wapi?
Mimi sina kitu sasa dada yangu.
Wema huo sina hata mia hapa nilipo.
Naomba unisaidie, sina kitu dada yangu.
Mia unaijua? Mia unaijua?
Usinifanyie hivyo bwana.
Ah ah.
Najua waganga nadhani unawajua maganga mjini. Unawajua nadhani. Uende ukaenda bila hela. Mimi hapa nilipo nitafanya mazingira kesho nitauza hata simu yangu. Naomba unisaidie twende kwa mganga anisaidie.
Ah, ndugu yangu hela yote imeisha kwa Muha. Muha kaja asubuhi nimempa hela. Ungekuja tangu asubuhi ungenipata. Sina hela mimi ndugu yangu. Afu sikia nikwambie. Mimi na siri moja nataka nikuibie kidogo. Unajua mimi mbea eh? Mimi mbea. Hilo unalijua kwanza. Ha! Siwezi kuacha kukwambia. Ndugu yangu kute yule mama yule. Hilo usimwambie. Ukute ndo akutilia weusi. Mambo yanakuwa meusi. Yaani hiyo simu ndo kuuza hiyo. Oh, nangoja mtu aje. Anaambia usiende, usiende, anamvuta, usiende, usiende. Anakutoa kwenye namba 10, anakurudisha zile ile moja anaweka pembeni. Unaanza upya. Sasa wewe jitambue.
Nikopeshe basi.
Amka. Sina hela Tukutu mimi bwana. Mimi sina hela, mimi naipatia wapi ndugu yangu? Bwana wewe.
10 dala sina.
Fanya ufanyavyo. Wewe upata hela njoo nikupeleke. Mambo asiwe mengi. Mimi ningekuwa na hela ningekupa. Sina hela ndugu yangu. Jipange mjini hapa.
Angalia angalia ndani kuna vitabu vyako vilivyobakia.
Sina hela mjini hapa wewe.
Maisha haya da sina kuaje.